Ubaya wa mpira kwanza, na umenikumbusha swala la Harmonize. Ubaya wa mpira huwezi ujue mpira ni kama dini. Kumtoa mtu sehemu moja kuja sehemu nyingine, ile ni uongo. Yaani ule ni uongo. Kama ule aliofanya Haji na Dulla Makabila ni utoto, na ambao ndio vitu si hatuvitaki vile sasa hivi sasa. Huwezi mimi mtu mkubwa na ndevu zangu unihamishe timu eti nitoke timu moja nje timu nyingine. Huu ni utoto. Na ndio maana nasema ndio ubunifu ambao hauna tija. Maanake uwezo wao kufikiri umefikia pale. Wote wale ni failure ya form 4. Kwa hiyo walikuja na ile idea, ile ni ya kitoto kabisa. Yaani mimi leo na uwezo huu na umri wangu huu unitoe eti nihame timu nihamie Yanga na nifanye kabisa press. Huo ni utoto. Kitu kiingia kwenye damu kukitoa ni shida sana. Shida mno. Either ni bora nikae kimya tu nisifungamane na upande wote. Niwe non align movement. Lakini kusema nimehama, hapana, siwezi kumshawishi Harmonize. Na niwape tu, umenikumbusha swala la Harmonize. Harmonize leo amenialika kwenye nyumba yake alionunua mpya Salasala. Leo ataenda kunifanyia tour kwenda kuikagua nyumba, kuingia kuiangalia, na furniture alizoziweka. Ila nimpongeze, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize, na nyinyi niwaambie waandishi wa habari, anzeni kumpongeza Harmonize. Ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kununua nyumba kwa pesa yake kutoka mfukoni. Bilioni 1.5, gorofa kubwa iko Salasala. Tumpigie makofi na tumpongeze. Pigeni makofi. Kiukweli kwa hilo naomba nimpongeze sana. Nyumba iko Salasala, nyumba ya gorofa moja, ni nyumba kubwa, ina swimming pool, na mimi pale siku hizi mtakuwa mnaniona pale naogelea. Kwa hiyo msianze kuniambia Mwijaku unaishi ni nyumba ya swimming pool, hapana. Nitakuwa naishi kwa Harmonize pale kwa sababu atakuwa jirani yangu, na mimi mwenyewe sasa hivi nitatoka Bahari Beach nitahamia kule, japo yeye jirani yangu, niwe napata nafasi ya kuogelea kwenye swimming pool lake, kwa sababu ana swimming pool kubwa, jumba kalinunua kwa pesa zake, mali yake, sio ya kupanga. Unajua nyumba ya kupanga unakuwa na uoga. Ukikalia kiti kiaba, ukikalia mbudu ukiharibu, ndugu yangu atakuja kufukuza, lakini pale hata nikalia mbudu ukiharibika, najua cha ndugu yangu. Tumpongeze sana. Na ujio wake wa video wiki hii, amesema kwa sababu video yake inakuja wiki hii. Kwa hiyo wenye takataka zao zote wamalize kazi zao mapema. Ndugu yetu aachie video yenye kukidhi haja na vigezo.
Speaking to hiyo issue ya Harmonize na nyumba, huoni kwamba kwa msanii au mtu yeyote anatakiwa kuwa na dream house? Na dream house ni kitu ambacho unakuwa unatengeneza ramani, unakijenga mwenyewe kuanzia from the scratch, unakiona kitu ambacho unakitaka wewe ndio kinachoenda. Huoni kwamba kwa yeye kununua nyumba inakuwa hajakidhi yale mambo ya dream house?
You never know, kwa sababu nafsi yake ndio imependa, kwa sababu alipelekewa nyumba kama 15, nafsi yake akaipenda ile nyimbo, ile nyumba. Kama kaipenda ile nyumba, basi ndio ana haki nayo. Unatakiwa upende kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo nyumba kaiona, ikamvutia, akaipenda, kainunua. Na nisiwafiche jamani, leo ndo nakwenda tour kwenye ile nyumba. Kesho nitatilia maelezo.
Sawa, na ile Konde Gang, ile ambapo iko ofisi ya Konde Gang ni kapangisha.
Leo ndo anaenda kunitembeza. Ile ni ile kapangisha, ni ofisi ile imepangishwa kabisa, wanalipa kodi kama kawaida. Na nisikufiche tu, Harmonize hajawahi kulala ofisini. Kwanza nikutoe shaka, Harmonize hajawahi kulala ofisini, lakini nyumba alikuwa amekaa, alikuwa amepanga. Na ile nyumba akaa kila akaa, kwa sababu alikuwa anaingia na Kajala, ikae inamuumiza roho. Unajua ukiwa na upendo wa dhati unaonekana. Ikae inamuumiza roho. Nishazoea hapa nikiingia naingia na Kajala na mtoto wetu Paula. Ikamuumiza roho. Ikabidi ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize basi. Ude akasikanuza, ngoja nimalize swali lake. Ikae inamuumiza. Ndio maana akaona ile nyumba hata kulala asilale, lakini hajawahi kulala ofisini. Ofisini pale wapo vijana na sheria pale ofisini pale. Mimi nakwenda pale sana. Hauruhusiwi kulala pale. Yaani ukifika tu pale muda wa kazi ukiisha, labda kama una kazi maalum ya kurekodi usiku, hauruhusiwi kulala pale. Mjerumani ni mkali sana yule. Mjerumani mkali sana, huwezi kulala. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anafanya kipindi kile sasa akitoka, kwa sababu nyumba hataki kulala pale, akawa analala kwenye ma-apartment makubwa makubwa haya, analala. Lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia kwa nini usinunue nyumba? Akamwambia nina nyumba nimenunua, lakini sitaki, nimetaka niagize furniture. Kwa hiyo ndio maana sasa zikaekwa furniture mpya na leo ndo anaenda kunifanyisha tour. Lakini kusema Harmonize amelala studio hata siku moja. Na nikwambie tu, Harmonize hajawahi kuyumba kipesa.
Sawa, Mwijaku.
Nakwambia ukweli, hajawahi kuyumba kipesa.
Kuna shabiki ameuliza hiyo hela kwa nini asingenunua hata magari nini mazuri kama wasanii wenzake ambao wamekuwa wakifanya kama Nasibu.
Yeye sio chizi magari sasa. Unajua kila kitu kina hobby, kwa sababu mtu kama Nasibu ananunua magari kwa sababu kwenye muziki kashafeli. Ili utrend lazima utafute vitu vingine vya kutrendisha. Kwa sababu kwenye muziki kafeli sasa hivi. No way out, tuangalieni tu anavyofukuzwa, anavyokimbizwa kwenye mitandao tu ya kijamii. Nyinyi mmezoea kuangalia YouTube, lakini nendeni Spotify huko. Nendeni katika Apple Music, anakimbizwa vibaya mno na ameshaona amefeli. Nilikwambia ni mbinu ya Nasibu. Nasibu naye ana mbinu moja. Akifeli anatafuta kitu kingine ukileta. Kwa sasa hivi mnaona sasa hivi mnamjadili kuhusu magari. Si mbona mwandishi anauliza kuhusu magari? Hakuna mtu anauliza kuhusu muziki wake. Kwa sababu tayari kwenye muziki kafeli na hayuko tena kwenye muziki. I'm telling you. Sasa hivi ataendelea kusimamisha lebo tu hiyo labda, lakini kwenye muziki hayupo tena. Sasa hivi unapozungumza muziki unamzungumzia mtu mwingine, lakini unapozungumza magari mtamtaja yeye kama mwandishi anavyomtaja. Mtajeni kuhusu magari. Na ndio sehemu yake aliyochagua. Kila mtu anachagua upande wake.